Mwana Has Billion H Baba Baba Baba. Naona H Baba ameamua kuichafua mtandao wa Instagram na amechafua kwa yale aliyoyaandika. E bwana, itoshe kusema H Baba this time around kwa Diamond hachomoi. Yaani itoshe kusema ana appreciate kazi ambazo zinafanyika nje ya yeye kuwa mwanamuziki. Nikupeleke straight kwa kile ambacho H Baba amekizungumza kutokea Lake City Mwanza, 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 mji ambao umejaa miamba. H Baba ameandika ujumbe ambao unaita hivi ama unasomeka hivi. Anasema, mama we, tusamehe sana, tumekosa nini ndugu zako? Yani hii video ya Kanye West ama umeamua kutunyoosha? Mbona kama ni video ya Kanye West hivi ndo umeamua kutunyoosha? Acha nitoe pole kwa anayehitaji ushindani na wewe Diamond. Kifupi nikabidhi wale wote wanaoshindana na wewe washindane na mimi kidogo, watajaribu jaribu hivi, ila sio kwa Simba DiamondPlatnumz, yani sio kweli kabisa. Simu yangu imeibiwa, anayeposti ni H Dangote, yani H Baba Dangote, sio mimi. Na kesho asubuhi tuonane wenye video za harusini. Ficheni video zenu, shauri yenu. No. H Baba sasa huyu sijajua tutamuita nani, kwa sababu Baba Levo tunamuitaga Blue Chawa, eh? Yeah, na anakuambia saa 4 kamili kesho ni hatari. Sasa hiyo saa 4 sikafika. H Baba kaandika hivi: habari zenu ndugu zangu, sijalala toka jana, nasubiri hili balala mtoto wa Tandale, na siyasikia 8 anakuja kutoa onyo kwa wale wenye video za harusini kama H Dangote na wengine wajifunze jambo. Kiukweli nasubiri funzo hili. Kwa klipu hii kashashinda tayari vita. Usibishane na aliyekuzidi kila kitu, ni dhambi kubwa sana, utaenda motoni. Kikubwa nitasubiri saa 4, adabu kwa wanaopenda kuiga anachofanya DiamondPlatnumz. Nacheka kama mazuri vile, simu yangu imeibiwa na inaposti mambo mazuri ya DiamondPlatnumz. Video umeitazama, una lipi la kuongea mwana Has Billion? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita 24/7 like that way.
Ah, no, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Loja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata mkachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake mkapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani watu wengine anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kinaelewa na kina Ruby na kina Nteseke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia HARMONIZE sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalia Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona huu sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Shabalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi huko kwenye msiba Mondazola, anaonyesha picha zake za Marioo. Anambia Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course anajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameiedit, sio kwamba picha
Wame jamani, sasa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi ananaigwa na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anachubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani kumbuka something kumbuka sio pesa wake ngoja anajichubua. Mtu kama Ben Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosha sababu watu wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama wale wa mabantu twa na kuna twa na kuna namu. Sasa twa yupo mweusi kama kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni, uso ukakubali. Kuna vipingili hivi. Sehemu zile. Ndio kipengele. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua. Japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali. Sio Diamond, sio Alikiba, sio HARMONIZE. Bro, mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo. Lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama laptop, yani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake. By the way, tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya la mdai. Kuhusiana
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye anamotongopeaga ngopeaga. Ukifuatilia Marioo asha kuposti gari fulani kali kama miezi kadhaa iliyopita, alipewa sijui na logo yake gani, no, gari fulani kali hivi. Yuko sijui BMW something like that, mwisho wa siku hana. Ushaanza kwa hiyo inawezekana akasema akaposti gari lake, kumbe muongo, kumbe la mimazi ikaa kipengele. Kwa hiyo kama lake kweli ndio inavyotakiwa. Vijana tunapambana, yote lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si chingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata riziki kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna post moja niliona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao wakiwa wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii, na I think tulikuwa kwenye msiba wa Maunda Zorro hivi karibuni, watu wakasema kuna watu walienda kutafuta kiki na nini.
Yeah.
Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kiki. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachokwambia, tumeenda kumzika Maunda Zorro, msanii ambaye juzi kati yake katoka kumzika rafiki yake. Sijui unaelewa. Lakini lisali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kwamba anaenda kufariki muda huo. Mwisho wa siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atuende kumesibani kutafuta keki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini ustaa ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sasa kwenda kuzika. Kuzika kwa dini zozote, kwa Ukristo na Uislamu ni sawabu, unapomsindikiza mwenzako pale kuna sababu unapata. Lakini mwisho wa siku kiukweli kabisa jamani, sisi hapa vijana wote mwisho wa siku, unajua uko naishi unaona kama mimi ukiniambia nakufa kesho siamini. Leo nilivyo strong, unajua hivyo. Yaani uniambii kitu. Unaanza kupiga piga makamera hivi yani. Lakini mwisho wa siku kitu tunatembea nacho. Huo ni ukweli ambao upo. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sisi kwa tukio likitokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.